I greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ
Nawasalimu kwa jina la thamani zaidi la Bwana wetu Yesu Kristo
and welcome you to this midweek fellowship.
na kualika kwa ushirika huu wa katikati wa juma.
Midweek fellowships are very important
Ushirika hizi za katikati ni muhimu sana
because they boost our faith in between Sunday meetings.
kwa sababu zinainua imani yetu katikati ya juma.
And devoted believers don't like missing out on midweek meetings.
Na waaminio ambao wamejitolea hawapendi kukosa mkutano huu wa katikati,
On Sunday, just about everybody goes to church
kwa sababu Jumapili karibu kila mtu anaenda kanisani,
because that is a general day of service.
kwa sababu hiyo ni siku ya jumla ya huduma.
But the true believer goes beyond that.
Lakini mwaminio wa ukweli anaenda zaidi ya hiyo,
They don't want to miss out on the fellowship.
kwa sababu hawapendi kukosa katika ushirika huu wa katikati.
And during weekday fellowships,
Na wakati wa ushirika huu wa katikati ya juma,
you find that not many believers attend service.
unaona ya kwamba si waaminio wengi ambao huwa wanahudhuria ibada.
So these meetings are very important,
Kwa hivyo mikutano hii ni ya muhimu sana,
and devoted believers usually go to church during midweek fellowships.
na waaminio ambao wamejitolea kwa Bwana huwa wanaenda kwa mikutano hii ya katikati ya juma.
We are going to pray before we read our Bibles.
Tutaomba kabla tusome Biblia zetu.
Shall we pray?
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we want to give you the glory and the honor today because of the riches of your mercy. The Bible says you are rich in mercy, Father. You have bestowed grace upon us, and now are we the sons and daughters of God. Thank you, Father, because of this word which you have unveiled in our day, Father. And this is what the bride is to live by, and this is what is going to bring perfection, Lord. And this word, Father, is taking the bride from glory to glory. We thank you, Father, because of this provision. We are living in those days that Amos prophesied, and he said there will be a famine in the last days, not for food, but for hearing the true word of God. And people will be moving from place to place, from denomination to denomination, and they will not get this word because coming, Father, into this message is by predestination, is by foreordination, Lord. So we thank you, Father, because your grace, Father, has put us in this message of this age, Father. We are feeding on the unfailing body word of the Son of Man. And one of these days, Father, we are going to come to perfection with the fullness of rapturing faith for rapturing grace. I want to ask you, Father, to minister to us today. You know the needs which are in every heart, the needs of every brother, the needs of every sister. Let the Holy Spirit, Father, minister to those needs. We have spiritual needs as well as physical needs. We commit them all to you, Father, because our help cometh from you. And when this service is over, Father, get the glory and the honor. We yield ourselves to you, Father. Anoint my brother and anoint me, Father, so that the word may go forth with the power of the resurrection. We give you the honor, for we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. So we are going to turn to our Bibles
Tutafungua Biblia zetu
in Luke chapter 7
Luka 7
and read a number of verses.
na tutasoma vifungo kadhaa.
Luke 7. I'm going to read and then my brother is going to read afterwards in Swahili as usual. And let us read. And a certain centurion's servant who was dear unto him was sick and ready to die. And when he heard of Jesus, he sent unto him the elders of the Jews, beseeching him that he would come and heal his servant. And when they came to Jesus, they besought him instantly, saying that he was worthy for whom he should do this. For he loveth our nation, and he hath built us a synagogue. Then Jesus went with him, and when he was now not far from the house, the centurion sent friends to him, saying unto him, Lord, trouble not thyself, for I am not worthy that thou shouldest enter under my roof. Wherefore, neither thought I myself worthy to come unto thee, but say in a word, and my servant shall be healed.
For I also am a man set under authority, having under me soldiers, and I say unto one, Go, and he goeth, and to another, Come, and he cometh, and to my servant, Do this, and he doeth it. When Jesus heard these words, he marveled at him and turned him about, and said unto the people that followed him, I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel. Verses 2 to 9.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo, alistaajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
May the Lord bless the reading of His word.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
And today, by the grace of God,
Siku hii ya leo kwa neema za Mungu
we are talking about to a higher level of faith.
tunaongea kuhusu kwenda katika kiwango cha juu cha imani.
Moving to a higher level of faith.
Kwenda katika kiwango cha juu cha imani.
And you know, faith is what enables us to get the promises of God.
Na unajua imani ndio inatuwezesha kupata ahadi za Mungu.
Because without faith, you cannot get anything from God.
Kwa sababu bila imani huwezi kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu.
Even salvation comes by faith.
Hata wokovu huja kwa njia ya kuamini.
Even though we are saved by grace,
Hata kama tunaokolewa kwa njia ya neema,
but grace needs a channel to come to the individual.
lakini neema inahitaji mfereji wa kuja kwa mtu binafsi.
And that channel is faith.
Na mfereji huo ni imani.
If it is healing, we have to have faith for healing.
Kama ni kuponywa, ni lazima tuwe na imani ya kuponywa.
And the whole Christian life is a life of faith.
Na maisha yote ya Mkristiano ni maisha ya imani.
And without faith, nobody can please God.
Na bila imani hakuna mtu anaweza kumpendeza Mungu.
The only way we please God is when we have faith.
Ile njia tu tunaweza kumpendeza Mungu ni tukiwa na imani.
So we are talking about moving into a higher level this hour.
Kwa hivyo tunaongea mambo ya kuenenda katika kiwango cha juu cha imani wakati huu.
And the first thing to realize
Na jambo la kwanza ambalo tunatakikana kujua
is that all the blessings of redemption are already paid for.
ni ya kwamba baraka zote za ukombozi zimelipiwa.
Everything is paid for.
Kila kitu kimelipiwa.
What we need is to have faith in what Jesus Christ did.
Kile tunahitaji ni tuwe na imani kwa kile Yesu Kristo alifanya.
And every blessing lies in the atonement.
Na kila baraka iko katika
Ule upatanisho.
ile patanisho.
There is nothing which is outside of the atonement.
Hakuna kitu kiko nje ya patanisho.
Upatanisho.
Upatanisho.
There is nothing which lies outside of it.
Hakuna kitu kiko nje ya upatanisho.
That is a redemptive blessings.
Hizo ni baraka zote za ukombozi.
So what we need is faith,
Kwa hivyo kile tunahitaji ni imani,
where we can rise in faith
mahali tunaweza kuinuka katika imani
and receive the blessings of redemption
na tupokee baraka hizi za ukombozi
based on the atonement of our Lord Jesus Christ.
Kulingana na upatanisho huu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Because that is the basis of our salvation.
kwa sababu hiyo ndio kiini cha wokovu wetu, msingi wa wokovu wetu.
Msingi, msingi. That is the basis of our salvation,
Huo ndio msingi wa wokovu wetu,
is the atonement of our Lord Jesus Christ.
ni ile upatanisho wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Outside of the atonement, God has no fellowship with man.
Nje ya upatanisho, Mungu hana ushirika na binadamu.
That is why the Bible tells us in another place,
Ndiposa Biblia mahali pengine inatuambia
there is one mediator between God and man,
ya kwamba kuna mtu mmoja wa kushikanisha binadamu na Mungu, mtu Yesu Kristo.
the man Jesus Christ. He is a mediator between the two parties.
Yeye ndiye mshikanishi wa Mungu na binadamu, mpatanishi wa binadamu na Mungu.
Mpatanishi. So the only way we can relate with God
Kwa hivyo njia ile tu tunaweza kushirikiana na Mungu
is when we come through Jesus Christ.
ni wakati tunakuja mbele zake kupitia Yesu Kristo.
Everything outside of Christ is going to fail.
Jambo lolote ambalo liko nje ya Yesu Kristo litakosa,
Now, because we have established that all the blessings of redemption are in the atonement,
na kwa sababu tumejua ya kwamba baraka zote za upatanisho ziko katika, baraka zote za ukombozi ziko katika upatanisho,
the work of the ministry is to inspire faith
kazi ya huduma ni kuleta imani
so that the children of God can receive their blessings,
ili watoto wa Mungu waweze kupokea baraka zao, wapokee urithi wao kutoka kwa upatanisho wa Yesu Kristo.
can receive their inheritance from the atonement of Jesus Christ. That is what the ministry does,
Hivyo ndivyo huduma inafanya, ni kuleta imani
is to inspire faith so that faith can rise in the children of God
ili imani inuke katika watoto wa Mungu
and so they may come into their blessings.
ili waweze kufikia baraka zao.
And that is why somewhere in the book of Corinthians,
Na diposa mahali katika kitabu cha Wakorintho
talking about the ministers of the gospel,
akiongea kuhusu wahudumu wa neno hili njema, Biblia inasema
the Bible says they have been given the word of reconciliation
ya kwamba wamepewa neno la kuunganisha,
to reconcile the children of God with their Father
kuunganisha watoto wa Mungu na baba yao
through the ministration of the word of God,
kupitia kwa huduma hiyo ya neno la Mungu,
through the ministration of the atonement.
kupitia kwa huduma hiyo ya upatanisho.
That is the work of the ministry,
Hiyo ndiyo kazi ya huduma,
is to reconcile people
ni kupatanisha watu kwa Mungu kupitia upatanisho.
to God through the atonement. And that means that the people come into their inheritance,
Na hii inamaanisha watu wanakuja kwenye urithi wao
which God gave them from before the foundation of the world,
ambao Mungu aliwapa kabla ya misingi ya ulimwengu,
but the lamb had to be slain.
lakini lazima mwanakondoo alikuwa achinjwe,
And what happened in the mind of God
na kile kilifanyika kwenye mawazo ya Mungu
had to come down into this rope of time.
lazima ingekuja chini katika wakati huu ambapo tuko,
What it had become tangible in this world,
ikuje ili iweze kuguzwa katika dunia hii, ili tuweze kukombolewa
so we would be redeemed and go back into an inheritance.
na turudi katika urithi wetu.
That is the work of the ministry,
Hiyo ndiyo kazi ya huduma,
is to inspire faith,
ni kuleta imani,
is to raise the faith of the elect of God,
ni kuinua imani ya wateule wa Mungu
so they may achieve or they may attain their promises.
ili waweze kupokea ahadi zao.
Now this is the hour.
Saa hii
This is the hour when our faith is supposed to rise,
ndiyo saa ambayo imani yetu inastahili kuinuka,
when we are supposed to have such a faith,
wakati tunastahili kuwa na imani hivi kwamba mambo yote yanawezekana.
all things are possible. And that is what the revelation of the word does.
Na hivyo ndivyo ufunuo wa neno huwa unafanya.
When the prophet says that the seven thunders are going to give you rapturing faith,
Wakati nabii anasema gurumo saba zitakupa imani ya unyakuzi,
it is because the seven thunders
ni kwa sababu gurumo saba
completely reveal the atonement of Jesus Christ.
zinafunua upatanisho wote wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And when the atonement is revealed like that,
Na wakati upatanisho unafunuliwa namna hiyo,
then you can step into the fullness of the blessings.
sasa tunaweza kuingia kwenye ukamilifu wa baraka zetu.
You can step into perfect faith because of this revelation.
Unaweza kupokea imani kamilifu kwa sababu ya ufunuo huu.
And of course, we know that the revelation is something which comes to the heart.
Na tunajua ya kwamba ufunuo ni kitu ambacho kinakuja kwenye nafsi.
You have to believe the message as it is spoken by the prophet of Malachi 4.
Ni lazima uamini ujumbe jinsi ambavyo umenenwa na nabii wa Malaki 4.
And then the Lord has to do something
Na kutoka hapo lazima Bwana afanye kitu,
because he has to quicken that message in your heart
kwa sababu lazima auishe ujumbe huo katika nafsi yako ili ukue uhalisi,
to make it a reality. Because if it is not quickened,
kwa sababu isipotiwa uhai
then we remain with the knowledge of the message.
utakaa tu ukiwa tuna maarifa ya ujumbe, na maarifa ya ujumbe
And the knowledge of the message, without supernatural quickening,
bila kuwekwa uhai na Mungu
cannot bring us into the inheritance.
haiwezi kutulete kwenye urithi wetu.
That will make us intellectual believers.
Hiyo itatufanya tu waaminio wa kiakili, na hii sio jambo ambalo tunahitaji.
And that is not what we need. We want to step right into our promises.
Tunahitaji tuingie kwenye ahadi zetu.
Now, the manner of operation
Njia ya kufanya kutenda kazi kupitia nyakati zote,
down through the ages, when trying to get the believers to receive their promises,
wakati ukijaribu kufanya waaminio wapokee ahadi zao,
has been laying on of hands.
yote imekuwa ni kuwekelewa mikono,
And that is not contrary to the word.
na hiyo si kinyume na neno la Mungu.
There is even a provision for laying on of hands for sick people.
Hata kuna mahali hata wagonjwa wanastahili kuwekelewa mikono.
There is such a provision in the Bible. There is such a scripture.
Kuna andiko kama hilo kwa Biblia.
The Bible says in Mark 16,
Biblia inasema katika Marko 16,
if believers lay their hands on the sick,
waaminio wakiwekelewa mikono yao wagonjwa, hao wagonjwa watapona.
the sick are going to get healed. But you see, that is not the perfect way.
Lakini hiyo sio ile njia kamilifu,
That is a lower level of faith.
hiyo ni njia ya chini ya imani.
And the prophet tells us it is a Jewish custom,
Na nabii anatuambia hiyo ilikuwa ni mambo ya Wayahudi, ilikuwa ni desturi ya Wayahudi,
ni desturi. And the Gentile faith is higher than that.
na watu wa mataifa wako na imani ya juu kuliko hivyo.
The Jews believed that hands must be laid upon them.
Wayahudi waliamini lazima wawekelewe mikono.
We see somebody like Jairus.
Tunaona mtu kama Jairus, wakati msichana wake alikuwa mgonjwa, alimtumania Yesu Kristo
When the daughter was sick, he sent for Jesus so that Jesus would come and lay his hands on Jairus' daughter.
ili Yesu Kristo akuje aweke mikono kwa msichana huo wa Jairus ili apone.
And that is because he was a Jew,
Na hii ni kwa sababu alikuwa ni Myahudi, na hiyo ndio ilikuwa desturi yao.
and that was their custom. And we are to go higher than that.
Na ni lazima twende juu ya hiyo.
As Gentiles, we are to go higher than that.
Kama watu wa mataifa lazima twende juu ya jambo hilo.
And of course, that custom of laying hands on people
Na desturi hiyo ya kuwekelea watu mikono
has been there down through the ages.
imekuwa hapo katika nyakati zote.
But when we come into this message,
Lakini tukifikia katika ujumbe huu,
if you are a student of the message,
kama wewe ni mwanafunzi wa ujumbe,
you can see that the prophet was trying to get the believers to go higher than that.
unaweza kuona nabii alikuwa anataka waaminio waende juu ya hiyo,
Because he said that was a Jewish custom.
kwa sababu nabii alisema hiyo ilikuwa ni desturi ya Wayahudi.
And even though the prophet had prayer lines,
Na hata kama
even though he had prayer lines,
nabii alikuwa na mstari wa maombi
and people would come forward and he would lay their hands on them,
na watu wangekuja mbele na angewaekelea mikono,
he was only doing that because Americans believed that.
alikuwa anafanya tu hivyo kwa sababu Waamerikani walikuwa wanaamini hivyo.
The Americans believed in that Jewish custom.
Waamerikani walikuwa wameamini desturi hiyo ya Wayahudi.
But the prophet says,
Lakini nabii anasema wakati alienda katika mataifa mengine, kama vile alienda Afrika Kusini,
when he went to other nations, like when he went to South Africa, he did not have to lay hands on people
hakuwekelea watu mikono
because their faith was boosted in such a way
kwa sababu imani yao ilikuwa juu
they would get their healing when they were out there in the field.
hivi kwamba wangepokea uponyaji wao wakiwa huko kwenye uwanja.
Their faith rose higher than that of the American people.
Imani yao iliinuka juu zaidi ya wale watu wa Amerika.
And when the prophet was conducting prayer lines,
Na wakati nabii alikuwa anaongoza hizo mistari za maombi,
he usually told them, you don't have to have a prayer card.
alikuwa anawaambia sio lazima wawe na kadi ya kuombewa,
Because he had those cards in order to have order in the prayer lines.
kwa sababu alikuwa na hizo kadi ili kuwe na njia fulani, utaratibu fulani.
Utaratibu. And when people lacked those cards, when they did not get a chance to have those cards,
Na wakati watu hawakupata nafasi ya kupata hizo kadi,
many of them would be offended because they wanted to be in the line.
wengine wao wangesikia vibaya kwa sababu wangependa wawe kwa mstari.
But the prophet used to tell them, you don't have to have a prayer card.
Lakini nabii alikuwa anawaambia sio lazima uwe na kadi hii ya maombi,
You can be healed right where you are.
unaweza kuponywa tu ukiwa mahali ambapo uko.
And sometimes the faith of a certain person who did not have a prayer card,
Na saa zingine imani ya mtu fulani ambaye hakuwa na kadi ya maombi
and maybe was out there on the balcony,
na pengine alikuwa Huko nje huko kwa nyumba juu.
Sometimes the faith of such a person would rise,
Saa zingine imani ya mtu kama huyo ingeinuka
and the prophet would turn away from the people who are already in the line
na nabii angeondokea wale watu wako kwenye mstari na angeonyesha huo mtu
and would point to that person and would say, you are healed, your faith has healed you.
na angemwambia amepona, imani yako imekuponya.
Yet there was no body contact in that case.
Na hakukuwa na uhusiano wowote wa mwili kati ya huo mtu na yeye.
We need to come a little bit higher
Tunahitaji tuje juu kidogo
so that we can go beyond body contact,
ili twende mbele ya kushikana kimwili,
where you can look at the promises of God
mahali ambapo unaweza kutazama ahadi za Mungu
and you believe the promises of God from the heart
na uamini ahadi hizo za Mungu kutoka kwa moyo wako na upokee hizo ahadi, upokee hitaji lako kwa njia tu ya kuamini hilo neno,
and receive the promise. You receive your need just by believing that word, just by believing the ministration of the atonement.
kwa kuamini mambo hiyo ya upatanisho.
I would like us to read from the message of the hour,
Ningependa tusome kutoka ujumbe wa wakati,
a certain message here where the prophet is addressing those things,
ujumbe hapa ambapo nabii anaongea kuhusu mambo hayo,
how we come into a higher order of faith.
vile tunaweza kuja katika hali ya juu ya imani.
And he says this in a message called, Can We See Jesus?
Na nabii anasema hivi katika ujumbe ambao unasema tunaweza kuona Yesu.
Though these are the Greeks who came and they wanted to see Jesus.
Hawa ni Wayunani ambao walikuja na walitaka kumuona Yesu.
He has preached this message, but sometimes he varies the title. He has preached it a number of times,
Amehubiri ujumbe huu mara kadhaa,
but sometimes he varies the title.
lakini saa zingine
Kichwa tofauti.
anaweka kichwa tofauti.
Because sometimes you find him say, Sirs, we would see Jesus.
Kwa sababu saa nyingine unaweza kuona Bwana tunataka kumuona Yesu, lakini ujumbe ni ule ule tu.
But the theme is the same. So let us read here, paragraph 6.
Tusome hapa aya ya 6.
So my ministry has never been very effective in the United States
Huduma yangu haijawahi kustawi sana huku Amerika,
because the people has been trained the old Jewish tradition of laying hands on the sick.
kwa sababu watu hapa Amerika wamefunzwa kuhusu ile desturi ya zamani ya Wayahudi ya kuwekelewa mikono.
That never was to the Gentiles.
Na kiwango hicho na hiyo desturi
Hiyo desturi was never was to the Gentiles.
haikuwa ya watu wa mataifa.
And the American people are taught that.
Na watu wa Amerika walifunzwa, wa Marekani walifunzwa hivyo,
Lay hands on the sick.
ya kwamba wekeleeni wagonjwa mikono.
When Jairus' daughter was dead,
Wakati msichana wa Jairus alikufa, wa Jairo alikufa,
wa Jairo, Jairus said to Jesus, he being a Jew,
Jairo alimwambia Yesu, mimi nikuwa Myahudi,
come lay your hand on my daughter and she will live.
kuja wekelea mkono wako kwa msichana wangu na ataishi.
But when the Gentile was sick,
Lakini wakati watu wa mataifa walikuwa,
the Gentile, singular here,
lakini wakati mtu wa taifa alikuwa mgonjwa,
we are talking about the centurion.
tunaongea mambo ya akida,
Yeah, we are talking about him because that is a scripture we read this morning in Luke.
tunaongea mambo ya akida kwa sababu ndio mahali ambapo tulisoma asubuhi hii ya leo.
But when the Gentile son was sick, he said,
Lakini wakati akida kijana wake alikuwa mgonjwa, alisema,
I'm not worthy that you'd come under my roof.
sistahili uje chini ya nyumba yangu,
Just speak the word and my servant shall live.
nena tu neno na mtumwa wangu atapona.
So you can begin to see the difference between the Jew and the Gentile here.
Kwa hivyo unaweza kuanza kuona tofauti kati ya Myahudi na mtu wa mataifa hapa.
The Gentile has a higher faith because he is not interested in body contact.
Mtu wa mataifa ako na imani kuu ya juu kwa sababu yeye hahitaji kuwekelewa mikono.
Whereas a Jew believes in the laying on of hands.
Lakini Myahudi anaamini lazima awekelewe mikono.
All right. Jesus turned to the Jews and said,
Yesu Kristo akawageukia Wayahudi na kusema,
I don't find faith like that in Israel.
sijaona imani kama hiyo hapa Israeli.
See?
Ona,
The Gentile way is to accept his word.
njia ya mtu wa mataifa ni kupokea neno lake, na hili ni neno la Mungu.
And this is the word of God.
I believe the prophet was maybe pointing to the Bible
Ninaamini nabii alikuwa anaangalia Biblia wakati anasema hii ni neno la Mungu.
when he says this is the word of God. And I believe that every bit of this is God's word.
Na ninaamini kila sehemu ya hii ni neno la Mungu.
And I do believe that God can do things that he hasn't written in the word.
Na ninaamini Mungu anaweza kutenda mambo ambayo hajaandika kwa Biblia.
There's plenty in here for me to deal with just what he promised.
Kuna mambo mengi hapa ya mimi kushughulikia yale ambayo ameahidi.
Now, I do not want anything less or anything more,
Sitaki kitu zaidi ama kitu kimepunguka,
but I want all his promises.
lakini ninataka ahadi zake zote.
He died that I might have them.
Alikufa ili niweze kuzipokea.
So healing is one of his promises.
Kwa hivyo uponyaji ni moja ya hizo ahadi zake.
And here he was preparing the people for a healing meeting.
Na hapa alikuwa anatayarisha watu kwa sababu ya mkutano wa uponyaji.
But you can see what the prophet is saying here,
Lakini unaweza kuona vile nabii anasema hapa
that the Jews believe in body contact,
ya kwamba Wayahudi waliamini mambo ya mwili kushikana.
where you have to go and lay hands on the person for the person to be healed.
Mahali lazima uende uwekelee mikono yule mtu mgonjwa ili aweze kupona.
But look at this Gentile, this centurion.
Lakini tazama mtu huyu wa mataifa akida,
This man did not need body contact.
mtu huyu hakuhitaji mwili kushikana.
He knew the authority of Jesus Christ.
Yeye alijua mamlaka ya Yesu Kristo.
So he told Jesus Christ to speak the word and his servant would be healed.
Kwa hivyo aliambia Yesu Kristo anene neno na mtumwa wake atapona.
And the servant was back at home, ailing.
Na mtumwa wake alikuwa nyumbani akiwa anaugua.
And this man recognized the authority of Jesus Christ.
Na mtu huyu alitambua mamlaka ya Yesu Kristo.
And he told Jesus Christ, you don't have to come to my house.
Na akaambia Yesu Kristo, hustahili kuja kwa nyumba yangu.
You only have to speak the word and my servant is going to live.
Utanena tu neno na mtumwa wangu ataishi.
And that is the way to go, my brother.
Na hivyo ndivyo tunastahili kuenenda nasi pia.
We must have a supreme faith in the atonement of Jesus Christ
Ni lazima tuwe na imani kuu kuhusu upatanisho wa Yesu Kristo,
so that you can believe that you can receive your promises without the laying on of hands.
ili tuamini tunaweza kupokea ahadi zetu zote bila kuwekelewa mikono.
And I believe that COVID-19 is teaching us certain lessons.
Na ninaamini ya kwamba ugonjwa huu wa korona unatufunza mambo fulani.
For example, if you go to pray for a sick person in the hospital today,
Kwa mfano, siku hii ya leo ukienda kumwombea mtu mgonjwa hospitalini,
the medics will not allow you, the hospital authorities will not allow you to lay your hands on the sick.
madaktari na mamlaka ya hiyo hospitali hawezi kukuruhusu uwekelee mikono mtu huo mgonjwa.
It has to be a hands-free operation.
Ni lazima iwe ni utendakazi ambao hautamwekelea mikono.
You have to pray for the person without laying your hands on them.
Utaombea mtu huyu bila kumwekelea mikono.
And the person, if you are praying for a brother or a sister who is sick,
Na kama unaombea ndugu ama dada ambaye ni mgonjwa,
the brother or the sister has to have faith
ndugu ama dada huyo lazima awe na imani
in the word of God that we are presenting
katika neno la Mungu ambalo tunahubiri,
and receive their healing without having hands laid on them.
na apokee uponyaji wake bila kuwekelewa mikono.
I believe that this season, when we have had this pandemic,
Ninaamini ya kwamba wakati huu ambapo tuko na janga hili, inatufunza mambo fulani,
is teaching us certain things. It's giving us a challenge to come into a higher operation of faith,
inatupa changamoto fulani ya kuja katika hali ya juu ya utendakazi katika imani,
where you can receive your promises
mahali ambapo unaweza kupokea ahadi zako bila kujarisha umbali,
regardless of the distance, and where you don't have to have hands laid on you.
na mahali sio lazima mikono ziwekelewe kwako juu.
This has been a challenge for us to rise a little bit higher.
Jambo hili limekuwa ni changamoto ili tuweze kuinuka juu kidogo, kwa sababu
Because distance
umbali
is not a hindrance to the blessings of God coming your way.
haiwezi kuzuia baraka za Mungu kuja njia yako.
Even when we are ministering like this today,
Hata wakati tunahudumu kama siku hii ya leo,
and you are out there listening to this broadcast,
na uko pale nje unasikiza ujumbe huu
as long as what we are preaching is the gospel of Jesus Christ
na uamini ile ambayo tunafundisha ni neno la Yesu Kristo
and talking about the atonement,
na kuongea mambo ya upatanisho,
As revealed in the message of this hour,
jinsi ambavyo imefunuliwa katika ujumbe wa saa hii,
you can receive what you have need of.
unaweza kupokea kile unahitaji.
You can receive the baptism of the Holy Ghost.
Unaweza kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, unaweza kupokea ukombozi,
You can receive deliverance. You can receive a miracle.
unaweza kupokea miujiza, unaweza kupokea kuponywa kwako,
You can receive your healing. Because what you need is just faith in the atonement.
kwa sababu kila unahitaji ni imani tu katika upatanisho.
And I told you at the beginning of this broadcast
Na nilikuambia nikianza mahubiri hii ya leo
that when we go forth preaching the word of God,
ya kwamba wakati tunaenda tukihubiri neno la Mungu,
we are beseeching people to be reconciled to God.
tunasihi watu ili waweze kupatana na Mungu.
God has given us the word of reconciliation.
Mungu ametupa neno la upatanisho,
And that is what we have to come to in this hour,
na hivyo ndivyo lazima tufikie saa hii,
where we put our faith in the promised word of God,
mahali tunaweka imani yetu katika neno ambalo limefunuliwa la Mungu, mahali tunaweka imani katika upatanisho, kwa sababu katika wakati huu
where we put our faith in the atonement, because in this age, the complete meaning of the atonement of Jesus Christ
maana kamilifu ya upatanisho wa Yesu Kristo
has been revealed as it has never been in other ages.
imefunuliwa jinsi ambavyo haijawahi funuliwa katika nyakati zingine.
You see, at one time,
Unaona, wakati mmoja
the prophet of Malachi 4
nabii wa Malaki 4
never thought that Mark 11:23 was a promise for us.
hakufikiria kwamba Marko 11:23 ilikuwa ni ahadi kwetu.
He did not see how a man could move a mountain,
Hakuona vile binadamu angeambia mlima ung'oke,
because when he looked at the atonement of Jesus Christ,
kwa sababu ukiangalia patanisho ya wakati aliangalia patanisho ya Yesu Kristo
when he looked, before he caught that revelation,
kabla apate ufunuo huo,
the only things he saw in the atonement,
zile njia tu alikuwa anaona kwa patanisho, zile vitu tu alikuwa anaona kwa upatanisho,
was the salvation of the soul
ilikuwa ni wokovu wa nafsi na uponyaji wa miili.
and the healing of the body. He was limited that way.
Alikuwa amepima tu hizo vitu tu.
He did not see a provision in the atonement of speaking to a mountain.
Hakuona mahali katika upatanisho mahali ambapo angenenea milima,
Until that day he hunted and found no squirrels.
mpaka wakati ule alienda kuwinda msongareli na hakupata yoyote.
And that scripture started coming to him in the wilderness.
Na andiko hilo likaanza kumkujia akiwa jangwani,
And the Spirit of God was telling him,
na Roho wa Mungu alikuwa anamwambia
it is a scripture like any other.
ya kwamba hilo ni andiko kama andiko zingine zote,
And all blessings lie in the atonement.
na baraka zote ziko katika upatanisho.
Because he was thinking within himself
Kwa sababu alikuwa anafikiria yeye mwenyewe
how the prophets of God had great power before the atonement.
vile manabii wa Mungu walikuwa na nguvu kuu kabla ya upatanisho.
And he said God had given them power that side of the cross.
Mahali alikuwa anaona Mungu alikuwa amewapatia nguvu upande ule mwingine wa msalaba,
But the Lord was teaching him something in the wilderness.
lakini Bwana alikuwa anamfunza jambo akiwa wa jangwani.
He was telling him that that scripture is a scripture like any other.
Alikuwa anamwambia kwamba andiko hilo ni andiko kama zingine zote,
And that scripture means what it says.
na andiko hilo linamaanisha vile ambavyo limesema, ya kwamba mtu anaweza kuambia mlima ung'oke,
That a man can move a mountain. And he told him all the blessings are in the atonement.
na Mungu akamwambia kwamba baraka zote ziko katika upatanisho.
And then he moved upon him.
Na Roho wa Mungu akamkujia,
And a super anointing came down.
na upako ambao ulikuwa wa juu sana ukashuka,
And the prophet was moved upon to speak the word, and he spoke the squirrels into existence.
na nabii akaongozwa kunena neno na akanena, misongareli ikatokea.
That was moving a mountain.
Hiyo ilikuwa ni kuambia mlima ung'oke.
He was discovering more and more of the atonement.
Alikuwa anagundua mambo mengi mengi zaidi juu ya upatanisho.
And that is what God has done in this age.
Na hivyo ndivyo Mungu amefanya katika kizazi hiki.
When the seven thunders uttered their voices,
Wakati gurumo saba zilitoa sauti zao,
they were bringing into view the fullness of the atonement.
zilikuwa zinaleta ili ionekane vizuri ukamilifu wa upatanisho,
And so that we may have faith
ili tuweze kuwa na imani
and get into our inheritance
na tupokee na tuingie katika urithi wetu
and receive our redemptive blessings.
na tupokee baraka zetu zote za ukombozi.
That is the purpose of the gospel.
Hiyo ndio maana ya habari hii njema.
The purpose of the gospel
Maana ya habari hii njema
is to boost our faith
ni kuinua imani yetu
In what God has already done for us.
katika kile ambacho Mungu tayari ametufanyia.
And God is so gracious.
Na Mungu ni wa fadhili nyingi, ni wa rehema hivi kwamba
Ni wa rehema hivi. He has brought us the fullness of the word in this age,
ametuletea ukamilifu wa neno katika kizazi hiki ili tuweze kuelewa mahali petu,
so we understand our position. So we may understand what is in the atonement for us.
ili tuweze kuelewa ni jambo gani liko katika upatanisho kwa ajili yetu.
And so, as sons and daughters of God,
Na kwa hivyo kama wana na binti wa Mungu
we may have the boldness to get into our inheritance.
tunaweza kuwa na ujasiri wa kuingia katika urithi wetu.
That is why the prophet says,
Ndiposa nabii anasema
a child of God who is born again
ya kwamba mwana wa Mungu ambaye amezaliwa mara ya pili
has the power to create a new earth and go there and live a private life.
ako na nguvu za kuumba dunia nyingine na aende aishi hapo maisha yake binafsi.
Only that that power is regulated by a law of faith.
Ni vile tu hiyo imani inaongozwa na sheria ya imani.
And many times we live below our privileges.
Na mara nyingi tunaishi chini ya ahadi zetu.
We live like beggars so many times,
Tunaishi kama watu wa kuombaomba mara nyingi,
yet everything is provided for us.
na mambo yote tumewekewa mbele zetu.
What is the purpose of the ministry today?
Sababu ya ujumbe siku hii ya leo ni nini?
Is to lift up the sons and daughters of God
Ni kuinua wana na binti wa Mungu
to come into their rights, into their inheritance,
ili wafikie mahali ambapo haki zao zote, ukombozi wao wote, haki zao zote watapata,
to come into their redemptive blessings,
ili wafikie baraka zote za ukombozi,
to live a life which is not limited,
ili waishi maisha ambayo haijawekewa kipimo,
but to live in the fullness of the blessing.
lakini waishi katika ukamilifu wa baraka.
That is what God is doing in this hour.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya saa hii,
And that is the purpose of the ministry.
na hiyo ndio kusudi la ujumbe la huduma,
That the fullness of the atonement has been revealed.
ya kwamba ukamilifu wa patanisho umefunuliwa,
And God is inviting us to come into our inheritance
na Mungu anatualika ili tuje katika urithi wetu
and to take our positions as sons and daughters of God.
na chukue mahali petu kama wana na binti wa Mungu,
And to have this treasure in earthen vessels.
na tuwe na jambo hili katika mili hii ya udongo, na tuwe na imani kamilifu, na tufanye hata zile kazi kuu.
And to have perfect faith. And to do the greater works. This is the hour
Hii ndiyo saa
to come to a higher level of faith.
ya kuja katika hali ambayo ni ya juu zaidi ya imani.
Our faith is in that atonement.
Imani yetu iko katika patanisho hiyo.
And when the seven thunders uttered their voices,
Na wakati gurumo saba zilitoa sauti zake,
the plan of redemption was revealed.
mpango wote wa ukombozi ulifunuliwa.
The mighty God was unveiled before us.
Ule Mungu mkuu alifunuliwa mbele zetu.
The veil was taken away.
Ile pasia ilitolewa, pasia ilipasuliwa,
The veil was rent. And that gives you the access into the holiest.
na hii inatuwezesha kufikia mahali patakatifu zaidi.
That gives you the license to come before the presence of God
Hii inatupa ruhusa kuja mbele za Mungu
and receive your redemptive blessings.
na kupokea baraka zetu zote za ukombozi.
And the Bible says in the book of Ephesians
Na Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso
that we are blessed with all spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus.
ya kwamba tumebarikiwa na baraka zote za kiroho katika Kristo Yesu.
That's right.
Hiyo ni ukweli.
And heavenly places,
Na mahali pa mbingu ni mahali pako katika Kristo.
mahali pa mbingu, is your position in Christ. What is your position in Christ as a son and daughter of God?
Mahali pako katika Kristo kama mwana na binti wa Mungu ni nini?
Your position is that you are an heir of God.
Mahali pako ni ya kwamba wewe ni mrithi wa Mungu.
We are heirs of God and joint heirs with Christ.
Sisi ni warithi wa Mungu na warithi pamoja na Kristo.
Now that is the first point I was addressing.
Hiyo ndio jambo la kwanza nilikuwa nataka kunena juu yake,
Receiving God's promises
kupokea ahadi za Mungu
by coming to a higher level of faith
kwa kukuja katika hali ya juu ya imani,
where you don't have to wait for somebody to come and lay his hands on you,
mahali ambapo hugojei mtu akuja kuwekelea mikono,
but where you put your faith in the atonement,
lakini mahali ambapo unaweka imani yako katika upatanisho,
the way it has been revealed by the message of Malachi 4.
vile ambavyo imefunuliwa na ujumbe huu wa Malaki 4.
Not the way Denominational preachers preach about it.
Sio vile wahubiri wa dini huwa wanahubiri juu yake.
What they preach is a perverted gospel.
Vile wanahubiri ni imani, ni ujumbe ambao umepotoka.
But you have to believe in the atonement
Lakini ni lazima uamini katika upatanisho
the way it has been revealed in the message of Malachi 4.
vile ambavyo imefunuliwa katika ujumbe wa Malaki 4.
You have to believe from the bottom of your heart and then you come into your blessings.
Ni lazima uamini kutoka kilindi cha nafsi yako na kisha ukuje kwa ahadi zako.
So point number one,
Moja,
no, the first point I was addressing
jambo la kwanza ambalo nilikuwa nanena juu yake ni mahali wewe kama mwaminio
is where you as a believer moves into a higher level of faith in order to attain your blessings.
unaenda katika hali ya juu ya imani ili upokee ahadi zako.
Point number two is about you operating now,
Ya pili ni mahali sasa wewe unapofanya kazi,
where the Spirit of God uses you to operate,
mahali Roho wa Mungu anakutumia kutenda kazi
maybe to impart the blessings of the atonement to others.
ili uweze kupeana hizo baraka za ukombozi kwa wengine.
You as a member of the bride,
Wewe kama mshirika wa bibi harusi,
the Bible says we are co-workers with Christ,
Biblia inasema sisi ni wafanyi kazi pamoja na Kristo.
whereby you make yourself available to the Holy Spirit,
Mahali unajipeana kwa Roho Mtakatifu
and the Holy Spirit uses you to bless somebody else.
na Roho Mtakatifu anakutumia kubariki mtu mwingine.
The Holy Spirit uses you to impart the blessings of the atonement.
Roho Mtakatifu anakutumia kupeana baraka hizo za upatanisho.
We are also going to look at the higher way of operating.
Pia tutaangalia katika njia hiyo ya juu ya utendakazi.
We have already seen the higher faith
Tumeona mambo ya imani hiyo ya juu
of receiving the promises of God.
ya kupokea ahadi za Mungu.
We are also going to look at the higher way of the higher level of faith of operation.
Pia tutaangalia katika hali ya juu ya imani ya kutenda kazi,
You see, a higher way of ministering,
njia ya juu ya kuhudumu, njia ya juu
a higher way of ministering to others,
ya kuhudumu kwa wengine
and the power of the Holy Ghost.
chini ya nguvu za Roho Mtakatifu.
And we have two scriptures here under consideration.
Na tuko na maandiko mawili hapa,
We may not have the time to read them,
hata pengine hatutakuwa na wakati wa kusoma haya maandiko, lakini nitakuwa ninanukuu maandiko hayo, nitataja maandiko hayo.
but I'm going to make a reference to them. Nitayataja. We have two passages in scripture here under consideration.
Tuna sehemu mbili katika maandiko hapa nitataja.
The first one is Mark 5,
Ya kwanza ni Marko
25 to 34.
5:25 mpaka 34.
It is the matter of the woman who had the blood issue.
Ni mambo ya ule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu.
The same passage is also in the books of Matthew and Luke.
Na pia sehemu hiyo iko katika kitabu cha Luke na Marko.
You may read it when you have time.
Unaweza kusoma wakati utakuwa na nafasi.
That is the first thing we have under consideration.
Hiyo ndio jambo la kwanza tutaangalia.
And then the other scripture
Na lile andiko lingine
is in St. John chapter 11,
ni katika Yohana Mtakatifu 11
from verses 38 to 44.
kutoka 38 mpaka 44.
This is the resurrection of Lazarus.
Na hapa ni mambo ya kufufuka kwa Lazaro.
We can see two people here
Tunaweza kuona watu wawili hapa
who received ministration from Jesus Christ.
ambao walipokea huduma kutoka kwa Yesu Kristo.
This woman was healed of her blood issue.
Mwanamke huyu aliponywa kutoka kwa damu,
And in St. John 11,
na katika Yohana 11 Lazarus alifufuliwa kutoka kwa kifo.
Lazarus was raised from the dead. These are two different things.
Haya ni mambo mawili tofauti.
Even though both were executed by Jesus,
Hata kama yote yalifanywa na Yesu Kristo, lakini yalikuwa ni mambo mawili tofauti.
they are two different things. One of them is a better way of operating.
Moja ni njia nzuri zaidi ya kufanya kazi.
When we look at this woman who touched Jesus,
Tukiangalia mwanamke huyu ambaye alimguza Yesu,
you see, Jesus had been called somewhere,
Yesu Kristo alikuwa ameitwa mahali
and he was on his way to that place.
na alikuwa njiani akienda Mahali alikuwa ameitwa.
And when he was going to that place,
Na wakati alikuwa anaenda mahali alikuwa ameitwa,
there was a crowd which was following him.
palikuwa na kundi kuu, kusanyiko kuu lilikuwa linamfuata.
And because of what he was doing along the way,
Na kwa sababu ya yale alikuwa anatenda njiani,
the faith of some of the people rose,
imani ya watu wengine ikainuka,
and they would touch his garments and would be healed.
na wangeguza vazi lake na waponywe.
Like this woman who touched his garment,
Kama mwanamke huyu aliyeguza vazi lake na akaponywa,
and she got healed, and she felt within herself,
na akajisikia ndani yake, akahisi ndani yake ya kwamba ameponywa.
akahisi ndani yake, that she was made whole. And as a result, Jesus Christ got weak.
Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo akasikia akiwa mdhaifu,
And he turned around and asked, "Who has touched me?"
na akageuka akauliza, nani ameniguza?
And the disciples told him,
Na wanafunzi wake wakamueleza,
"Master, how can you have asked such a question?
Mwalimu, unawezaje kuuliza swali kama hilo?
Because there are already very many people who are brushing you as they pass by."
Kwa sababu kuna watu wengi sana hapa wanakuguza guza wanapopita.
But Jesus said, "Somebody has touched me because I felt virtue go out of me."
Lakini Yesu Kristo akasema, nimesikia kuna mtu ameniguza kwa sababu nimesikia nguvu zimenitoka.
And the woman came forward trembling.
Na mwanamke huyu akaja mbele akitetemeka,
And Jesus said, "Your daughter, your faith has healed you."
na Yesu Kristo akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
And Jesus never said my faith, but he said your faith.
Na Yesu Kristo hakusema imani yangu, lakini alisema imani yako.
So you can see in this case,
Kwa hivyo unaona katika
in this matter of this woman being healed of her blood issue,
jambo hili la mwanamke huyu aliyeponywa kutoka kwa damu, Yesu Kristo alisema amesikia akiwa mdhaifu.
Jesus said that he got weak. And this is because it is a woman who was operating the gift of God.
Na hii ni kwa sababu ule mwanamke ndiye alikuwa anafanyisha kazi ya kipawa cha Mungu.
She was actually pulling the gift of God which was in Jesus.
Alikuwa anavuta kipawa cha Mungu ambacho kilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
And that is why Jesus got weak.
Na hiyo ndio sababu ilimfanya Yesu Kristo ahisi akiwa mdhaifu.
The same thing which happened in the ministry of the prophet of Malachi 4.
Jambo hilo pia ndilo lilikuwa katika huduma ya Malaki 4.
When he had those discernment lines,
Wakati alikuwa anafanya watu, anapambanua watu,
alikuwa na mikutano ya upambanuzi.
alikuwa kwa mikutano ya upambanuzi.
Because of that gift of discernment,
Kwa sababu ya karama hiyo ya upambanuzi ambayo ndiyo ishara ya mtiwa mafuta,
which is a sign of the Messiah, the faith of the people would rise
imani ya watu ingeinuka
and they would pull from the gift of God,
na wangevuta kutoka kwa kipawa cha Mungu,
and that the prophet would become very weak because he was the instrumentality being used.
na nabii angesikia akiwa mdhaifu sana, kwa sababu ndiye chombo ambacho kilikuwa kinatumika.
That is why he was saying that discernment,
Ndio sababu alikuwa anasema upambanuzi huo,
just one discernment,
upambanuzi tu mmoja
tears him more than 45 minutes of preaching.
ulikuwa unamfanya akose nguvu kuliko dakika 45 za kuhubiri,
Because the faith of the people is rising,
kwa sababu imani ya watu ilikuwa inainuka
and the people themselves are operating the gift of God.
na watu wenyewe walikuwa wanafanyisha kazi ya karama ya Mungu.
Their faith rises, and so they pull,
Imani yao inainuka, kwa hivyo wanavuta,
and the vessel which has been used,
na chombo ambacho kinatumiwa, nabii anakosa nguvu.
the prophet becomes weak. And you can imagine Jesus got weak and he was not a sinner.
Na unaweza kufikiria Yesu Kristo alisikia nguvu zimemtoka na hakuwa mwenye dhambi,
Just because one woman touched with a touch of faith.
kwa sababu tu mwanamke mmoja alimguza akiwa na kuguza kwa imani.
And the prophet says, just imagine me here.
Na nabii anasema, hebu fikiria mimi hapa, mimi ni mwenye dhambi, nimeokolewa tu kwa neema.
I'm a sinner saved by grace. Jesus got weak when one woman touched him.
Yesu Kristo alisikia akiwa mdhaifu wakati mwanamke mmoja alimguza.
And here I'm having about 10 or 15 discernments in one meeting.
Na hapa niko na upambanuzi kama 10 kwa mkutano mmoja,
How much more is it going to make me weak?
itakuwa zaidi aje kunifanya mimi nikose nguvu?
You see, that is one way of operating,
Unaona, hiyo ni njia moja ya kutenda kazi.
where the people who have been ministered to operate the gift of God.
Mahali wale watu ambao wamehudumiwa wanafanyisha kazi karama ya Mungu.
But when Jesus Christ raised Lazarus from the dead,
Lakini wakati Yesu Kristo alifufua Lazaro kutoka kwa kifo,
he never said anywhere that he got weak.
hakusema mahali popote ya kwamba alisikia akiwa mdhaifu.
Because in this case, Lazarus was not operating the gift of God.
Kwa sababu katika mambo haya Lazaro hakuwa anafanyisha kazi karama ya Mungu.
Lazarus had no contribution in his own resurrection.
Lazaro hakuna kitu alichangia katika kufufuka kwake mwenyewe.
He never believed for his resurrection.
Yeye hakuamini ili aweze kufufuka.
He was not even expecting it.
Hata hakuwa anatarajia.
It was just done by the hand of God.
Ilifanywa tu na mkono wa Mungu.
So unlike the first case of the woman with the blood issue,
Kwa hivyo si kama ile sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ule mwanamke alikuwa anatokwa na damu, kinyume na ule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu.
kinyume na. In this case, it was God using his own gift.
Katika kesi hii ni Mungu mwenyewe alikuwa anatumia karama yake.
And because the person who is receiving ministration did not have the faith for the same,
Na kwa sababu ule alikuwa anapokea hakuwa na imani, hata hakuwa anatarajia,
was not even expecting it, did not pull anything from Jesus,
hakuvuta kitu chochote kutoka kwa Yesu.
when Jesus executed this resurrection,
Wakati Yesu alifanya afufuke,
he never got weak.
hakupotewa na nguvu hata kidogo.
Because this was not the people now using God's gift.
Kwa sababu hapa si watu walikuwa wanatumia karama ya Mungu.
It was not Lazarus using God's gift.
Si Lazaro alikuwa anatumia karama ya Mungu.
It was God using his own gift in Christ.
Ilikuwa ni Mungu akitumia karama yake mwenyewe ndani ya Kristo.
And so in that case, Jesus never got weak.
Na kwa hivyo kwa njia hiyo Yesu Kristo hakutokwa na nguvu.
And that is the perfect way of operation,
Na hiyo ndio njia kamilifu ya kufanya kutenda kazi,
where God is using his own gift.
mahali Mungu anatumia karama yake mwenyewe.
And the prophet says he had two types of visions.
Na nabii anasema alikuwa na ono alikuwa na maono mara mbili, aina mbili.
Maono mara mbili. Aina mbili. He says in one case,
Nabii anasema ono la kwanza
or the first type of visions he had,
katika ono moja ambalo aliona
were visions which were occasioned by the people who are receiving ministration.
yalikuwa ni maono ambayo yalikuwa yanafanyika kwa sababu ya wale watu walikuwa wamepokea huduma.
Where the faith of somebody would rise
Mahali imani ya mtu ingeinuka
and the prophet would feel pulled that way
na nabii angesikia akivutwa upande huo na ahudumie mtu huyo.
and minister to that person. And those visions usually made him very weak,
Na maono haya walikuwa wanamfanya akose nguvu sana,
because that was the people using the gift of God.
kwa sababu ilikuwa ni watu wakitumia karama ya Mungu.
And then he also used to have other type of visions
Na pia angeona aina nyingine za maono
which were not in any way influenced by the people that were receiving ministration.
ambazo hazikuwa kwa njia yoyote na uhusiano na wale watu walikuwa wanahudumia.
And many times he would see those visions in his own house
Na mara nyingi angeona maono hayo akiwa kwake nyumbani
of things which were going to take place somewhere.
ya mambo ambayo itafanyika mahali fulani.
So when he goes there
Kwa hivyo wakati anaenda hapo
and execute what the prophet, the Spirit of God showed him,
na anafanyisha kazi yale ambayo Roho wa Mungu amemuonyesha, hakuwa anasikia ametokwa na nguvu, hakuwa mdhaifu,
he never got tired. He never became weary, because it was not the people pulling.
kwa sababu sio watu walikuwa wanamvuta,
It was now God using his gift.
lakini ilikuwa sasa ni Mungu akitumia karama yake.
Because when he got those visions in his house,
Kwa sababu wakati alikuwa anaona haya maono akiwa kwake nyumbani,
the sick people out there who are meant to be beneficiaries
wale watu wagonjwa huku nje ambao walikuwa wasaidike na maono hayo, hata hawakuwa wanajua,
would not even be aware. They were not even expecting.
hata hawakuwa wanatarajia.
This is the sovereignty of God.
Hii tu ni mambo ya Mungu tu mwenyewe, ukuu wa Mungu tu.
And that is the perfect way of operation.
Na hiyo ndio njia kamilifu ya utenda kazi.
That is how the third pull operates.
Hivyo ndivyo Ufunuo wa tatu unafanya kazi.
God using his gift,
Mungu anatumia karama yake,
not the people using God's gift.
sio watu wakitumia karama ya Mungu.
We are going to read a quotation
Tutasoma nukuu
from a message called What is a Vision?
kutoka ujumbe ambao unasema ono ni nini.
And we are going to read paragraph 71
Na tutasoma aya 71 na 72.
and 72. Let us hear what the message says.
Tusikie vile ujumbe unasema.
Right. Now, when Jesus raised Lazarus from the grave,
Wakati Yesu alifufua Lazaro kutoka kwa kaburi,
was a far more of a miracle,
ilikuwa ni miujiza mkubwa zaidi
mkubwa zaidi, than what the woman was that touched his garment and was healed with a blood issue.
kuliko ule mwanamke aliyeguza vazi lake na akaponywa kutoka kwa damu.
Those two things were done by Jesus.
Mambo hayo mawili yalifanywa na Yesu Kristo.
The woman touched his garment.
Ule mwanamke aliguza nguo yake.
Her faith had risen.
Imani ya huo mwanamke ilikuwa imeinuka,
And when she touched Jesus,
na wakati aliguza vazi la Yesu Kristo akaponywa.
she got healed. She got healed.
Akaponywa.
I don't know whether I've gotten the quotation. It is 56-0408A. That is the message. And this is paragraph 71. 56-0408A. I would like us to read together so that we don't have the right thing here and the wrong thing there. Right. Are we together? Okay. So let me read the quote again.
Wacha nisome nukuu hii.
Now, when Jesus raised Lazarus from the grave,
Wakati Yesu Kristo alifufua Lazaro kutoka kwa kaburi,
was a far more of a miracle
hii ilikuwa ni muujiza mkubwa
than what the woman was that touched his garment
kuliko ule wa ule mwanamke ambaye aliguza vazi la Yesu
and was healed with a blood issue.
na akaponywa kutoka kwa damu.
That is what the prophet is telling us.
Hivyo ndivyo nabii anatueleza.
Here are two miracles.
Hapa kuna miujiza mbili.
A woman has been healed of her blood issue,
Mwanamke huo ameponywa kutoka kwa damu,
and Lazarus has been raised from the dead.
naye Lazaro amefufuliwa kutoka kwa kifo.
And he is telling us
Na anatuambia
the resurrection of Lazarus
ya kwamba kufufuka kwa Lazaro
was a far greater miracle
ilikuwa ni muujiza mkuu zaidi
than the healing of the woman who had a blood issue.
kuliko kuponywa kwa huu mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu.
Yet these things were done by Jesus.
Na mambo haya yote mawili yalifanywa na Yesu Kristo.
Let us read on.
Wacha tusome.
And he says, the prophet says here, do you admit that?
Na nabii anasema hapa, unaamini hivyo?
And the congregation says amen.
Na washirika wanasema amina.
And now he is talking about the resurrection of Lazarus.
Sasa nabii hapa anaongea kuhusu kufufuka kwa Lazaro.
He never said one thing about getting weak.
Hakusema jambo hata moja la kukosa nguvu
And virtue going out of him,
na nguvu ama nguvu kumtoka,
because God was using his gift.
kwa sababu Mungu alikuwa anatumia karama yake.
That is same kind of vision. That is same kind of vision. Ni aina hiyo ya maono.
Ni aina hiyo ya maono.
You see, before Jesus came to raise Lazarus from the dead,
Kabla Yesu akuje kufufua Lazaro kutoka kwa kifo,
he was operating under John 5:19,
alikuwa anafanya kazi kwa chini ya Yohana 5:19,
where the Bible says, I do nothing until I see the Father doing it.
mahali Biblia inasema sifanyi jambo lolote isipokuwa nione Baba akifanya.
So Jesus saw a vision of the resurrection of Lazarus in advance.
Kwa hivyo Yesu Kristo aliona ono la kufufuka kwa Lazaro kimbele.
So here it was not anybody operating the gift of God which was vested in Jesus.
Kwa hivyo hapa sio mtu yeyote alikuwa anatumia kipawa cha Mungu ambacho kilikuwa ndani ya Yesu Kristo, lakini ni Mungu alikuwa anatumia karama yake mwenyewe.
It was God using his own gift. And because it was God using his own gift,
Na kwa sababu ilikuwa ni Mungu akitumia karama yake mwenyewe,
when Jesus Christ came to execute what he saw,
wakati Yesu alikuja kutenda vile kile ambacho alikuwa ameona,
he never got weak because there was no man pulling the gift of God.
hakusikia akiwa mdhaifu kwa sababu hakuna mtu alikuwa anavuta nguvu za Mungu.
That is that type of vision.
Hiyo ni aina hiyo ya ono.
But when the people use the gift of God,
Lakini wakati watu wanatumia nguvu karama ya Mungu,
and what makes me weak and so at the platform,
na hiyo inanifanya kusikia nikuwa mdhaifu nikuwe kwenye madhabahu, ni nyinyi wenyewe,
it is yourself. Because the people are pulling the gift of God.
kwa sababu watu wanavuta karama ya Mungu.
So the man who has been used as an instrumentality,
Kwa hivyo ule mtu ambaye anatumika kama chombo
of course, is going to get weak.
lazima atakuwa mdhaifu.
But in the case of the resurrection of Lazarus,
Lakini katika hapa ambapo alimfufua Lazaro,
he never got weak because it was God using his gift
hakusikia akiwa mdhaifu kwa sababu ni Mungu mwenyewe akitumia karama yake mwenyewe bila kuwa na mahali ambapo mtu anachangia.
without the contribution of man. You yourself is doing the work,
We mwenyewe unafanya kazi,
the operating, The operating.
Utendakazi.
In other words, the believer is pulling from the gift of God.
Kwa njia nyingine, muaminio anavuta kutoka karama ya Mungu.
That is the reason it is pulling through.
Hiyo ndio sababu
Inavuta.
inavuta.
So the prophet says, it is either you using God's gift or God using his gift.
Kwa hivyo nabii anasema ni wewe ukitumia karama ya Mungu ama Mungu akitumia karama yake.
Now, the perfect will of God is not a situation where the people are pulling and you get weak like that.
Mapenzi makamilifu ya Mungu si mahali ambapo watu wanavuta unakuwa mdhaifu,
But it is where God is using his own gift.
lakini ni mahali ambapo Mungu mwenyewe anatumia karama yake mwenyewe.
And that is how the third pull operates.
Na hivyo ndivyo mvuto wa tatu unafanya kazi.
That is why the prophet says,
Ndiposa nabii anasema ya kwamba huu wa mvuto wa tatu
this third pull will especially help those of little faith.
utahasa saidia wale ambao wako na imani ndogo.
The example is the salvation of the children of Sister Hattie.
Na mfano ni ule wokovu wa wale watoto wa dada wetu Hattie.
They had no faith to be saved.
Hawakuwa na imani ya wokovu.
When the prophet was talking about his experiences in the wilderness,
Na wakati nabii alikuwa anaongea kuhusu yale mambo amekutana nayo huko jangwani, kuhusu uumbaji wa zile misongareli,
about the squirrels, about the goodness of God,
kuhusu mambo ya wema wa Mungu,
these kids were even laughing in the house and snickering.
watoto hawa mpaka walikuwa wanacheka tu huko nyumbani.
So they had no faith to be saved.
Kwa hivyo hawakuwa na imani ya kuokolewa.
So when this gift came upon the prophet,
Kwa hivyo wakati hii karama ilikuja kwa nabii, huu upako ambao ulikuwa wa juu sana,
this super anointing, which is the man of operation in the third pull,
ambayo ndio njia ambayo utendakazi katika mvuto wa tatu,
the Spirit of God just moved upon his heart,
Roho wa Mungu alitembea katika nafsi ya nabii
and he spoke these children into the kingdom of God
na akanena watoto hawa katika ufalme wa Mungu bila wale watoto kuchangia kitu chochote,
without their own contribution, because they had no faith or expectation to be saved.
kwa sababu hawakuwa na imani wala hawakutarajia kuokolewa.
It was God using his gift.
Ilikuwa ni Mungu tu akitumia karama yake.
The prophet never got weak after that,
Nabii baada ya kufanya hivyo hakusikia akiwa mdhaifu,
because that is the perfect will of God.
kwa sababu hiyo ndio ilikuwa njia kamilifu ya Mungu.
He says in another place
Nabii anasema mahali pengine
that when he stood there on the platform year after year,
ya kwamba wakati alisimama pale kwenye madhabahu mwaka baada ya mwaka,
and the people would pull the gift of God which was in him,
na watu wangevuta karama ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake, ambayo ilimfanya awe mdhaifu sana.
which made him weak, he said that was the permissive will of God in operation.
Na nabii anasema hiyo ilikuwa ni mapenzi ya kuruhusiwa ya Mungu ikitenda kazi.
It was not the perfect way,
Haikuwa njia kamilifu,
because the perfect way is for God to use his gift.
kwa sababu njia kamilifu ni Mungu akitumia karama yake.
And we have come into that season of the third pull.
Na tumefika wakati majira hayo ya mvuto wa tatu,
That is why we want to rise to a higher level of operation.
ndiposa tunastahili tuinuke hali ya juu ya utendakazi,
And where you are sure
na mahali ambapo uko na uhakika
that when you go to a place,
ya kwamba ukienda mahali
whatever God showed you or has put upon your heart is going to happen.
kile kitu Mungu alikuonyesha ama kile ameweka kwa moyo wako kitatendeka,
And it is not going to weaken you because it is God using his gift.
na haitakufanya uwe mdhaifu, kwa sababu itakuwa ni Mungu akitumia karama yake.
That is how the third pull operates.
Hivyo ndivyo mvuto wa tatu unafanya kazi.
That is why we are in the time of the seventh seal.
Ndiposa tuko katika wakati huu wa muhuri wa saba, na hivyo ndivyo inavyofanya kazi.
That is how it operates. And you want to rise a little bit higher.
Na tunataka tuinuke juu kidogo,
And that is what we call the mind of Jesus Christ.
na hiyo ndio tunaita nia ya Yesu Kristo.
That is John 5:19,
Hiyo ni Yohana 5:19,
where God engages you to go and do his work.
mahali Mungu anakutumia kwenda kufanya kazi na usikii kuwa mdhaifu,
And you don't get weak because the people maybe you are going to have no expectation of that.
kwa sababu wale watu ambao unaenda kwao hawakuwa wanatarajia.
And that means this is a person who is under preeminences to the Holy Ghost.
Na hii inamaanisha huu ni mtu ambaye ako na utangulizi wa Roho Mtakatifu.
We need to come under preeminences to the Holy Ghost
Tunahitaji tukuje chini ya utangulizi wa Roho Mtakatifu ili Mungu atutumie na njia hiyo.
so the Lord may use us in that manner. And then we are going to see great things in our midst.
Na kutoka hapo tutaona mambo makuu yakitendeka katikati yetu.
This gift of the third pull
Karama hii ya mvuto wa tatu
is going to speak some of our loved ones into the kingdom of God.
itanena wengine wapendwa wetu katika ufalme wa Mungu.
This gift is going to restore the feet and the hands of brothers who have lost them.
Karama hii itarejesha miguu na mikono ya wale ambao wameipoteza.
The prophet said it is going to do great things in our midst.
Nabii anasema itafanya mambo makuu katikati yetu.
So my brother and my sister,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, tuinuke juu,
let us come higher. Let us move to that higher level of faith.
tuinuke katika hali ya juu ya imani,
It is already revealed in the message of the hour.
na tayari imani hii imefunuliwa katika ujumbe wa wakati.
It's not something which is sealed, it is revealed.
Sio kitu ambacho kiko na muhuri, ni kitu kimefunuliwa.
We need to move into it now.
Tunahitaji tuenende katika hiyo hali sasa,
And that is what the ministry is doing,
na hivyo ndivyo huduma inafanya,
is to get you to move into that level of faith.
ni kukufanya uinuke juu katika hiyo imani,
And where we come under preeminences to the Holy Ghost,
mahali ambapo unakuja kwenye utangulizi wa Roho Mtakatifu,
so that God can engage you wherever He wants.
ili Mungu aweze kukutumia jinsi apendavyo.
Shall we pray?
Tuombe.
Let's pray. Almighty God, in the name of Jesus Christ, we want to thank you, Father, once again today, because we are living in such a glorious time when the Word is becoming flesh in the bride. And this is the hour when all that Adam lost in the fall is being restored to us. That is why John, who was a representation of the Omega Bride, was invited by the angel of God to go and eat up the book. And we know that book are the blessings of redemption. Father, we ask you to help us eat up this book. Let this entire word of God be quickened in our hearts. Let us come under preeminences to the Holy Spirit, where we are no longer led by the carnal mind, but where the Spirit of God has his right of way and he has his liberty upon our lives, where we are led, Father, solely of the Holy Spirit, and so that when, Father, it pleases you to use us somewhere, it will be the perfect will of God, and we are going to get all the glory and the honor. You have told us in the prophetic word, where the prophet was told to pick up the pen and write, that the harmony which existed between the Father and Christ in John 5:19, in this hour now, is to exist between Christ and his bride. And I pray, Father, that we are going to walk in harmony with you, Father, and the life of Jesus Christ is going to come into us in the full measure, so that we may be used of you to perform the perfect works of God. So you may see Mark 11:23 and John 14:12 and the other scriptures, Father, made alive and come to pass in our own lives. I want to ask you, Father, to help each one of us so that when we are under expectation to receive the blessings of God, we don't have to wait for hands to be laid upon us. We only have to have faith in that atonement, which has been so wonderfully revealed in the message of the hour. And so, Father, we may step into our inheritance and our promises. Father, grant us these things. I want to ask you, Father, to touch every brother and every sister and every viewer. You know their spiritual needs, Father. Minister to those needs, Father. You know the needs pertaining to this flesh. Minister to those needs. Heal the sick and the afflicted. Deliver the captive. We give you the glory and the honor. Keep us only in the perfect and not permissive will of God. For we pray in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Have a nice time.
Uwe na wakati mzuri.
We shall meet next time by the grace of God.
Tutakutana wakati mwingine kwa neema za Mungu.
In the meantime,
Na wakati huu
may you keep rising in the faith
uendelee kuinuka katika imani,
so that you come to a place where all things are possible.
ili ufike mahali ambapo mambo yote yanawezekana.
Shalom.
Amani.